Unajua mimi nilikuwa nafikiria, kuna kipindi nilifikiria kufanya Single Again the album.
Eh?
Yes, remix kama 10 hivi.
Mm.
Hey, nilikuwa nataka niweke ya Tanzania. Nakumbuka Tanzania Mario alifanya.
Mm.
Kuna dada mmoja ya Ghana anaitwa Efia alifanya, msanii mkubwa sana Ghana.
Mm. Yeah.
Lakini pia Skales Nigeria alifanya. Alafu kulikuwa na Nkosazana amefanya.
Mhm.
Alafu kulikuwa na Spice, Queen of the Dance Hall amefanya.
Mm. Jamaica.
Mwingine nani mwingine? Nani mwingine?
Maruga.
Yeah, Ruga, yeah. Kwa kuna kipindi nilikuwa nafikiri mwanzo nilikuwa nafikiria au nifanye album, nikasema hapana. Acha hii ya Ruga ni shoot video tuitoe kwanza. Ni tuangalie what it is. Kwa remix zipo nyingi. Usishangae kwenye the next album kukutana na remix ya mtu mwingine because Single Again is a big song, so lazima tu appreciate na tuipe nafasi pia, kwa sababu mimi siamini kama Single Again imemaliza, because inaendelea tu kwenda.
Mm. Yeah, bado inaendelea.
Yeah, inaendelea tu kurepresent Tanzania music.
Umewahi kufikiria kuwa dokta?
Mimi ni doctor ujue by professional kabisa.
Eh.
Lakini sifanyi kazi kwa kulipwa. Natania bwana. Natania bwana, sina udokta wote.
Ah.
Lakini plani yangu baadaye, kwa sababu madokta ndo wamesave maisha yangu na madokta ndo wamesave maisha ya kila mtu na madokta ndo wanaendelea kusave maisha ya kila mtu.
Mm. Mm.
Dokta ana jukumu. Uzazi ni kitu cha hatari sana kwa mtu anayezaa, lakini pia hata anayezalisha pia akikosea anaweza kusababisha mtu mmoja au wawili kufariki.
Yeah.
Kwa hiyo madokta wanafanya kazi kubwa sana na wanasave maisha ya kila binadamu.
Kuelekea.
Umeona? Kwa hiyo kuna siku nishawahi kufikiria kwamba in the future kazi zangu za kimziki zikipungua pungua, nikishakuwa age ikishaendaenda, labda kwenye Mungu akitufikisha kwenye 45, kwenye 50, nitafikiria kusomea udaktari at least kwa mwaka, basi niwe nafanya kazi hospitali hata wiki tu, just to save people's life, kuwasaidia watu, umeona, ikiwemo wamama kuzalisha au ikiwemo kuwasaidia watu wa wagonjwa ambao wanaumwa.
Mm. Mm.
Naamini kufanya hivyo itakuwa ni kama sadaka kwangu, natoa kwa Mungu, lakini pia naamini kupitia huo muda wa wiki inawezekana nikachangia kusave maisha ya watu kadhaa, kwa sababu akikosekana daktari kwa nusu saa au saa tu hospitali kunaweza kupelekea mtu mwingine akapoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo muda ambao nitadedicate kwa mwaka at least a week nitakuwa nafanya, naenda kusaidia watu and all that. Inshallah. Yeah, that's my plan.
Mm. Hiyo tunasema inshallah. Okay.
Yeah.
Kwangu mimi.